Hujambo mtazamaji, karibu tuendelee kukuarifu katika Kivumbi mwaka 2017, ambapo awali tulikuwa tumekuuliza kama umeridhishwa na maandalizi ya IEBC kwa marudio ya kura katika kaunti nne za maeneo ya Nyanza hapo kesho, lakini inaonekana Wafula Chebukati mwenyewe amelijibu swali hilo na kusema kuwa hawako tayari kwa sababu ya masuala ya usalama, haswa kwa maafisa wa IEBC katika eneo hilo, ambapo ametangaza kuwa uchaguzi ambao ulikuwa unatarajiwa hapo kesho katika kaunti hizo nne, maeneo bunge yote katika kaunti hizo nne, kuwa shughuli hiyo imehairishwa hadi siku ambayo wataweza kuitangaza baadaye. Hata hivyo, marudio ya kura hapo kesho yataendelea katika eneo bunge la Turkana Central katika vituo vya kupigia kura vitano, pamoja na katika eneo bunge la Fafi. Anasema hiyo shughuli itaendelea hapo kesho. Bwana Daktari Alutalala Mukhwana, asante sana kwa kuungana nasi.
Naam.
Ni wakili pia ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa.
Asante.
Tulikuwa tumeuliza swali lakini wenyewe wamelijibu.
Naam.
Kwa maoni yako, unadhani hata wakiahirisha hadi siku nyingine wananchi watahisi kuwa mambo yako tayari? Maafisa wa IEBC ambao hadi sasa wanahisi hawako salama watakubali kushiriki shughuli hiyo?
Asante, asante sana kwa kuuliza swali hilo. Kisheria nafikiri ambalo Chebukati amefanya ndilo mwafaka zaidi, maana sheria ya uchaguzi katika kipengele cha 55b chasema kwamba iwapo kuna vurugu, taharuki au vurumai katika maeneo fulani na kura haziwezi endelea, wanaruhusiwa kuahirisha, na iwapo baada ya kujumlisha kura zote kutoka maeneo mengine yote itaonekana kwamba zile ambazo hazikupigwa hazitobadilisha yoyote katika matokeo ya jumla, wanaruhusiwa kuendelea na kutangaza aliyeshinda na hata basi kuendelea na kumwapisha. Kwa hivyo mimi ninavyoona, sidhani kama watarudia huku tena, maana wananchi washakataa, wamekataa, hutowashurutisha.
Lakini hawa wananchi kwa maeneo mengine vituo vilifunguliwa, maafisa wa IEBC wakajitokeza, lakini wapiga kura wenyewe hawakujitokeza.
Naam. Naam.
Kwa nini katika maeneo ya Nyanza wananchi ambao wanajitokeza kufunga barabara na kuwatishia hawa maafisa wa IEBC hawawezi kufuata mkondo ule ule, wawaruhusu wafungue vile vituo lakini wakose kujitokeza?
Najua wewe ulivyokuja hapa umeketi, hiyo ni tabia yako, mazoea yako na maumbile yako. Mimi nimekuja hapa nikaketi vivyo vivyo nikifuata maumbile yangu, tabia yangu na hulka yangu. Kila mtu, kila mwananchi ana tabia zake na hulka zake, japo lengo lao ni moja, kwamba wanafuata amri ya kiongozi wao Mheshimiwa Raila Odinga. Wale walioko Bungoma, wale walioko Kilifi, walio Mombasa, walio Mwingi, walio Machakos, wote wamesusia uchaguzi kwa sababu waliambiwa hivyo. Hata hivyo ijulikane kwamba kila mwananchi ako na hulka tofauti. Na kaka zetu na ndugu zetu walio Nyanza wanafahamika kuwa ni watu wenye jadhba kubwa kuliko wengine. Hivyo wao wameamua kwenda hatua zaidi kwamba hatupigi kura na hatutoruhusu nanyi muje kupiga kura. Kidogo limewaingiza katika tabu, maana
Lakini hilo ni kuwa sasa ni kama hawakui watiifu kwa lile agizo lililotolewa na kiongozi wao Raila Odinga. Manake yeye mwenyewe alisema watu wasitoke nje, wasalie nyumbani na wafanye maombi.
naam. Naam.
Sasa inaashiria kuwa wao wenyewe hawawezi kufuata yale maagizo ya kiongozi wao.
Naam, kijuujuu tunaweza sema hivyo, maana tumesikia Mheshimiwa Raila akisema kwamba naomba msitoke nje, bakini nyumbani ama mjitie shughuli zenu, msije katika kukumbana na polisi, maana hiyo hatarisha maisha yenu.
Naam.
Lakini tumeona wamekiuka hilo, wameenda wakafunga barabara mchana mzima wakimbizana na polisi. Ifahamike kwamba mara nyingi wakati vurugu kama hizi hutokea, si watu wote, si wafuasi wote ambao ni waokovu. Kuna wengine ambao tabia zao si nzuri na huchukua hiyo nafasi kufanya mambo yao ambayo si kweli. Kwa hivyo swali lako ni nyeti, kwa sababu ikiwa kiongozi amesema mkae nyumbani, msiende barabarani, inakuwaje mpaka mmefunga barabara?
Kwa hivyo sasa nani atahakikisha kuwa hawa ambao unavyosema kuna baadhi yao ambao hulka zao ni tofauti, nani atawaadhibu?
Naam.
Ni kiongozi ama viongozi wa kutoka kwa NASA ambao watawaambia vile mnavyofanya si sawa, mkae nyumbani, ama wao nao watakaa nyuma waseme wacha tungoje polisi wakifanya wakichukua hatua basi pia waanze kulalamika?
Mimi nimeona hata Mheshimiwa Raila amerudia kuambia kwamba mkae nyumbani. Hata Mheshimiwa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, amewaambia kaeni nyumbani. Nafikiri ni changamoto kwa sababu unaposhughulika na halaiki ya watu, mara nyingi huwa ni vigumu sana kuhakikisha kwamba wanatii katika miraba yote minne ulionuia kama kiongozi. Kwa hivyo ni changamoto kwa Mheshimiwa Raila, ni changamoto kwa wananasa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwaomba na kuwasihi kwamba iwapo wataendelea kukaidi hiyo amri ya kukaa ndani ya nyumba na kukaa makwao, wanaharibu ile sifa ya mwelekeo wao. Vile vile malalamishi kwamba wanaumizwa na polisi, ambayo kwa kweli tumeona katika runinga wanaumizwa na polisi, wanauawa na polisi. Hayo malalamishi hatuwezi kufutilia mbali, maana polisi nao japo wako na amri ya kuleta usalama, wako na risasi zisizoua mtu, zile zinaitwa za rubber bullets. Isiwe ni kwamba kila wanapokumbana na waandamanaji ni risasi kifuani, risasi mguuni, risasi vichwani. Kwa hivyo ijulikane kwamba polisi wako na lawama kwa sababu wametumia nguvu ambazo si za sawa. Haja kutumia risasi ni kwamba umfanye yeye asiweze kuendelea kuwa ni mwenye kuharibu mali, na si umnyamazishe pumzi mpaka kesho ahera. Mpige mguu kama ni lazima, lakini usiue. Kwa hivyo ni jambo gumu kwa kweli dadangu, ni jambo gumu na litaendelea kuwa gumu.
Na katika zile picha ambazo tumeona hapo awali kutoka kaunti ya Bungoma ambapo mtu mmoja ameuawa, baadhi ya watu sasa wanaonekana kama wanabadili nia kuhusiana na jinsi ambavyo wanaunga mkono upande wa NASA.
Naam. Naam.
Je, haya mambo ya wafuasi wa NASA ambao wanajitokeza na kuwa na jadhba zaidi ya wengine inaweza kufanya hata wengine ambao walikuwa wanaunga mkono zile kauli za muungano huo wakabadili nia?
Kubadili kwa upande gani? Kwamba waasi sasa wasiwe ni wenye kumuunga mkono?
Ndio.
Hilo siwezi nikajua. Mimi ninavyoona ni kwamba wale wanamwenzi Mheshimiwa Raila, japo mwanzo tukiambiwa kwamba ni Luo Nyanza peke yake, tunaona kwamba ile ile jadhba imeanza kuyashika maeneo mengine. Bungoma tumeona namna ambavyo vijana wameghadhabika. Mwingi Central jana usiku kumekuwa na bugdha pia. Athi River kuna mama amepigwa risasi. Kule Machakos vile vile kulikuwa na shamra shamra za upinzani. Kwa hivyo sidhani kama watakuwa ni wenye kuachilia Raila waseme sasa wewe umekuwa ni mtu mwenye fujo, watu wako wamekuwa ni wenye fujo. Mimi naona kwamba vijana walio katika hayo maeneo ni wengi, ni mamilioni, na wengi wao hawana kazi. Hivyo nafasi yoyote ya kuonyesha ile jadhba na kuruka juu na kuwa ni wenye kusema kwamba tunamuunga Raila inawapa nafasi ya siku mzima. Siku mzima hawa vijana wanakaa pembeni, wanakaa barabarani, hawana kazi.
Kwa hivyo unamaanisha wale ambao wameuawa itawapa moto zaidi.
Zaidi.
Naam, kabla ya kuendelea tuungane na mwanahabari wetu Hussein Mohamed ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu. Hussein, uchaguzi tena umeahirishwa katika kaunti ya Kisumu hadi siku ambayo hatujaambiwa. Wananchi wamechukulia vipi tangazo hilo?
Naam, Mashirima, kaunti hii ya Kisumu ni hisia mseto kuhusiana na shughuli nzima ya uchaguzi ambao ulikuwa ufanyike hapo kesho. Niko hapa katika wanalita bunge la wananchi. Wananchi katika kaunti hii ya Kisumu wanasema hisia zao ni tofauti. Wanasema licha ya Wafula Chebukati ambao ni mwenyekiti wa tume huru ya IEBC kusema kuwa haitafanyika hapo kesho, wao wanasema hawakuwa watekeleze shughuli hiyo na kuwa msimamo wao ni thabiti na nia yao ni ile ile. Labda tu Mashirima niweze kuzungumza na mwenyekiti wa bunge hili la wananchi, nipate tu rai yake na maoni yake kuhusiana na swala zima. Na bwana mwenyekiti, labda utueleze kuhusiana na swala hili la uchaguzi katika eneo hili la Kisumu. Maoni yenu ni nini kama wakazi wa kaunti hii?
Asante sana. Mimi ni Semira Ali, mwenyekiti wa Bunge la Wananchi Kisumu. Kwa uchaguzi yenye ingefanyika kesho, hatukuwa natarajia, hata hatuhitaji, hata tuitaki, kwa sababu uchaguzi ilifanyika juzi na ikaisha.
Sasa tujui, hatuoni maana ya kufanya uchaguzi tena. Na kama wameutoa aitoe kabisa, si kutoa tena narudisha. Hatuitaki hata kurudisha, tumekataa katakata. Sisi amani yenye wanasema kila siku amani amani, wacha watafute justice kwanza. Justice ndio italeta amani. Kama justice hakuna, then amani hakuna.
Ukisema kuhusu justice unamaanisha nini? Haki itafutwe kwa nini?
Haki itendeke kwa kila kwa uhusiana kwa sababu ya haki itendeke, eti kila mtu akitaka kitu apatiwe, akikataa kitu naye pia apatiwe fursa.
Kuhusiana na nini?
Na hapa tupatiwe justice. Justice eti tumekataa watu wa Kisumu, hatuhitaji kura, hatuoni mwenye tunapigia kura na tutaona mwenye tunapigia kura, kwa sababu mwenye tunataka kupigia kura ni Raila Amolo Odinga. Kama ako kwa ballot tena, hiyo ballot sasa itatuhusu nini sisi?
Labda tupate maoni ya mkazi mwingine. Swala hili la uchaguzi katika kaunti hii limeleta vurumai, limeleta mvutano kati ya maafisa wa polisi na wakazi wa eneo hili. Maoni yako ni kuhusu gani au suluhu ni gani kama mkazi hapa?
I'll speak in English. My name is Victor Ogembo, and what I will say about the election, we've been saying we don't want election, and we've been maintaining this from the beginning. Even what is happening right now, they are just forcing us, and we don't want. And I don't know why Mr. Chebukati cannot understand the simple English called we don't want election. It is just simple and clear. And what's happening right now, it is as a result of Chebukati insisting that there must be election. And yet we don't want. Even our presidential candidate has said that he's not going to participate. Why are they forcing him? They are the one creating mayhem in Kisumu, and we don't want. And they should leave us alone in peace.
Na Mashirima, kama ulivyosikia basi ni rai maoni ya wakazi katika eneo hili la kaunti ya Kisumu. Wanasema licha ya agizo la Chebukati, wao nia yao ni moja, ni kuwa hawakuwa watekeleza shughuli nzima ya uchaguzi wa hapo kesho, na bado wanasema watazidi kusisitiza kuwa wanataka mabadiliko katika kaunti hii ya Kisumu. Mashirima.
Naam, asante sana Hussein Mohamed hapo kutoka kaunti ya Kisumu akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo, akiwa anazungumza pia na wananchi katika eneo hilo ambao wanasema hawataki uchaguzi. Kwa hivyo hata hawaelewi kwa nini mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anazidi kuahirisha uchaguzi ilhali wao wenyewe wamesema kuwa hawataki kushiriki. Kuna Moha kutoka Nanyuki anasema kama polisi wanahitajika kutumia rubber bullet, nao waandamanaji watumie mawe ya raba. Mwingine anasema jambo kinachowafanya Wakenya wenzetu kutofuata maagizo ya viongozi wao ya kutoenda barabarani ni kwa sababu imekuwa ni mazoea yao kuwa barabarani kwa muda sasa. Mwingine Zipora kutoka Naivasha anasema Uhuru na Raila wakae kando, sababu tukimpa Raila Uhuru hatakubali na tukimpa Uhuru Raila bado hatakubali. Kwa hivyo wasonge kando, wapeane nafasi haraka. Tunataka kuchagua rais ambaye atatuongoza. Hatutaki vita Kenya, ila amani tu. Napumzika tena kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu ambapo nitakuwa naungana na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba ambaye yuko katika kaunti ya Siaya ili aweze kutueleza jinsi hali ilivyo maeneo hayo. Endelea kuwa nasi.